Kusaidia kuboresha biashara zetu na kujitangaza. Kwa hiyo mauzo tuliotukuuza zamani na sasa hivi yamekuwa kwa kujitangaza hapa na kupata umaarufu. Na kipato ambacho kwa tulipata kama mwaka jana, mara hii kimeongezeka kutokana na matangazo ya hapa Changanangwe. Kwa hiyo tunashukuru sana hii taasisi kwa kutuwezesha kusaidia mabanda bure bila malipo. Na
Zoina Cooperative, ambapo kikundi hicho kipo katika udhamini wa ZNCC. Nasema tunashukuru sana kwa kutupa fursa kama hii ya kuja.
Hususan haya makubwa, matangazo yawe kwanza, muda uwe mzuri wa kutangaza, lakini yawe ya aina tofauti tofauti, nawe ni yenye kusikika katika jamii.
Na taasisi yangu au na ushirika wangu huu unaitwa Ngezi Cooperative. Ngezi Cooperative inajishughulisha na uzalishaji wa sabuni ya unga, na hii hapa ndo kama hii inaonekana. Hii ni sabuni ambayo inatengenezwa hapa hapa Ngezi ya mkoani Pemba. Ni sabuni ambayo iko vizuri, ukiitumia, ukija ukiiona wewe mwenyewe utafurahi katika kutumia kwako. Pia uwepo wa hapa katika maonyesho haya ni kwamba Zanzibar Chamber of Commerce sisi ndio ambao waliotuwezesha kuja hapa, na ilikuwa katika maonyesho mara hii tulikuwa tayari.
Na taasisi yetu ZNCC, jumuiya ya wafanyabiashara wadogo wadogo, kwanza tunaishukuru kwa kutuunganisha pamoja, wakaweza kutuelimisha, pia tukaweza kuelimisha wenzetu kujiunga na ZNCC.
Shehia ya Chanjaani. Biashara yangu ni biashara ya vitu mbalimbali vinavyotoka na asili ya mwani, ambao ni majani ya chai, mafuta ya kuchua, mafuta ya mgando, mafuta ya maji, unga wa lishe pia tunatengeneza unga wa lishe. Pia tunawashukuru watu wa Chemba kwa kutufanikisha kwa sherehe hizi za Mapinduzi. Kwa hiyo tunashukuru Rais wetu wa Zanzibar kwa kuziunda hizi NGO hizi za biashara ambao zimeziwezesha kutupeleka hapa katika kufanikisha shughuli hizi za ujasiriamali, kutuleta hapa kuuza biashara zetu. Wametutoa kwa kweli, na tunawashukuru sana, wametupa moyo katika kupelekesha mbele gurudumu letu hili la uzalishaji wa ujasiriamali. Tunaowaomba, tunataka watupe mafunzo zaidi ya uzalishaji pamoja na kuweka kumbukumbu.
Wa Pemba, wa visiwani Pemba, tunawashukuru, mwitikio ni mzuri kwa kweli. Kwa mwaka huu mapinduzi kufanyika huku imekuwa jambo zuri sana, kwa sababu mwitikio umekuwa mkubwa, wanakuja, ingawaje si wote wanakuja kwa ajili ya kununua, ila mwitikio ni mzuri, inaonekana kabisa ni positive way. Pita mwitikio wa mwaka huu ni mdogo, watu ni wachache, lakini pia naona labda hapakufanyiwa yani yale matayarisho makubwa kama maonyesho mengine, na ndio maana mwitikio umekuwa mdogo, si mkubwa sana. Ila kwa hatua hii tumekuja kufanya si kwa ajili ya kutafuta wateja, si kwa ajili ya kutafuta masoko, yani si kwa ajili ya kutafuta pesa tu, ila pia tumekuja kufanya kutafuta masoko. Hivyo watu wakija wachache, wakiona product zetu, wakiona bidhaa zetu, wakitoka nazo, tunapata watu ambao wengine wanakuja kuuliza maswali, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana ZNCC, tunaomba maonyesho yanayokuja tena waweze kutuweka miongoni mwa wajasiriamali ambao watakuja kushiriki, na tunaona fursa yao inatupeleka mbali, na tunatamani tupate maboresho mazuri zaidi.
Mbalimbali wamekuja wakitarajia kuonesha biashara zao, lakini ni sehemu ya kuuza, kwa sababu hii ni miongoni mwa masoko, sio kwa wafanyabiashara, lakini inaonekana mwitikio sio mkubwa wa jamii, na hili linatokana, inawezekana ni tabia zetu za wananchi wa Pemba, lakini pia sisi ni tunaishi katika jamii. Watu wengine ukiwauliza wanasema hawana habari kwamba huku kuna maonesho. Kwa hiyo inaonekana swala la matangazo halikuwa vizuri. Kwa hiyo wito wetu kwa Wizara ya Biashara kwenye hili, na kama ambavyo mgeni rasmi alisema kwamba hili itakuwa kila mwaka nalo linafanyika Unguja na Pemba, kwa hiyo wawe watumie gharama ili kutangaza zaidi na